Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi, unatupata kutokea Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jimboni Kivu ya Kusini, mjini Uvira. Leo tarehe 28 mwezi wa 3 mwaka 2021, tuko hapa hivi maeneo ya Kasenga mjini Uvira, ambako tulikuja kwa ajili ya kuwaletea ripoti za huu msiba ambao umetokea wa mzee Nakashange Kinyuzi Thomas ambaye alifariki siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 3 mwaka huu wa 2021. Tayari mwili wake hupo tayari ndani nyumbani mwake, na kwa sababu tu ya maandalizi ili baadaye baadaye watakuja kuleta hapa nje ambapo atafanyiwa ibada na kwenda kuzikwa huko kwenye makaburi ya Kakombe. Niukaribishe tu kuja kuitizama AC Company TV na uangalie mipango ya mazishi na mengine yote yataendelea aje. Ila wacha nichukue fursa hii kwa kutoa pole kwa familia, kwa wote ambao wako hapa Kongo, ambao wako nje ya nchi. Nasema pole pole, lakini tujue ndicho kilimwengu, yanafika na pia yanapita. Mungu tu atupe nguvu na mambo yatakuwa sawa. Endelea AC Company TV mwanzo mpaka mwisho, na mimi ni Abdul Juma.
Heri ung'ang'anie msalaba, heri ung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote. Mama ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, salaba, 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 bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie msalaba, baba ung'ang'anie msalaba, salaba, salaba, msalaba, bila kujali kitu chochote. Dunia tutaiacha na vitu vyote tutaviacha. Tajiri atakufa, maskini atakufa. Heri ung'ang'anie maombi, heri ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Heri ung'ang'anie maombi, mama ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Dada ung'ang'anie maombi, baba ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu chochote. Kanisa la leo linamwacha Yesu kwa sababu ya vitu vidogo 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 vidogo. Usimwache Yesu, mama yangu. Heri ung'ang'anie wokovu, wokovu. Heri ung'ang'anie wokovu, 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 bila kujali kitu chochote. Kuna nyakati za mateso, kuna nyakati zinachoma, zinachoma, zinachoma. No, no, no. Kuna nyakati zinaumiza, kuna nyakati zinachosha, zinachosha.
Baba yetu, tunakuwa na wandugu zetu hapa ambao wameweza kushirikiana na mpendwa wetu na tayari wamekuwa hapa kama kanisa kufanya huduma hii. Tunaacha mambo yote katika mikono yako. Unamuona msimamizi wa ibada hii, unamuona yule atakayetoa neno lako la faraja. Asante Bwana wetu, sababu wewe mwenyewe unajua maisha ya mwanadamu. Uliona siku za mpendwa wetu kwamba ziweze kumalizika, zisipite mpaka wake. Ona jamaa ambapo limejawa na huzuni, hawakuwa wanatarajia mambo hii kama yatafika, lakini Mungu uwavike nguvu. Vika familia hii ambao unaiona hapa, wakubwa wa baba, watoto, wajukuu na marafiki na wandugu. Baba, unaona jinsi wamepigwa na radi hii. Wewe ndio utaleta faraja kwao. Hakuna mwanadamu anaweza kuwafariji. Acha neno lako tu ndio litaweza kuwafariji. Bwana wetu Yesu Kristo, asante sababu utaendelea kusaidia kila mmoja wetu hapa, hata majirani wetu ambao wanakuwa hapa, leta faraja kwao. Tunashukuru Mungu sababu utaendelea kutusaidia sote. Acha tungali wazima tukuamini wewe na kukupokea katika maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu, amen.
Dunia ni kama kupanda na kuvuna, apandaye katika mwili atavuna uharibifu. Tukimtumikia Mwokozi tutapata thawabu nyingi. Kuishi na kufa katika maneno ya Mungu yafaa. Kuishi na kufa katika maneno ya Mungu, kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumutumikia. Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia hii, na kuna kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa, na kuna kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa. Wakristo watakapoingia mbinguni kumsifu Mwokozi. Na mimi nataka kuimba pamoja na wao. Tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa damu, waliohudumu kwa pendo, Tele na utukufu ambao kamwe hautoisha. Lakini furaha hiyo itakuwa kwa wale ambao waliomkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na kutembea katika neema yake na kushika sheria zake. Hao ndio watakuwa na hiyo furaha ya milele kwa maisha yao. Basi ni muda mzuri ambao utakwenda kufungua neno la kufungua ibada yetu kwa mchana wa leo. Tutakwenda kusoma katika kitabu cha Ayubu sura yake ya 14 na mstari wake wa kwanza. Ayubu 14 moja yake, neno la Mungu linasema, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Amen. Ni muda mzuri ambao tunataka kwenda kusikia maisha ya marehemu. Basi tunakaribisha yule ambaye ameandaliwa kwa ajili ya kuleta maisha marehemu, anaweza kukaribia kwa ajili ya kueleza maisha marehemu. Karibu.
Ndiyo tunasoma maisha ya marehemu Uvira, tariki 28 mwezi wa 3 mwaka wa 2021. Maisha ya marehemu. Kiingilio. Kwa kuwa siku zake zimeamuriwa, hesabu ya miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Ayubu 14 mstari wake wa 5. Kuzaliwa. Marehemu amezaliwa pa Kalengera Kihinga mu grupema ya Kigoma, sheferi ya Bafuliru, mteritwari ya Uvira, mu province ya Sud Kivu, mu Republique Democratique du Congo, mnamo tariki 6 mwezi wa 6 mwaka wa 1963. Majina. Kisha kuzaliwa, marehemu alipewa majina ifuatayo: Manyuzi NAKASHANGE Thomas. Wazazi. Baba yake alikuwa akiitwa kwa majina yafuatayo: Ngenerwa NAKASHANGE Mandevu wa jamaa la Bahembwe. Yeye naye ni marehemu. Mama yake anaitwa Namagajo Angerena wa jamaa la Bainga, yeye yuko hai. Masomo. Marehemu Manyuzi NAKASHANGE alisoma shule lake la msingi kunako Epe Kasenga na kupata cheti cha darasa la 6, yaani certificat de fin d'études primaires mnamo mwaka wa 1975. Kisha hapo akaendelea kwenye sekondari na akasoma ku Institut Azuri mpaka darasa la 4. Ndoa. Marehemu Manyuzi NAKASHANGE Thomas alioa mke wake wa kwanza anayeitwa Tiko Sambaza wa jamaa la Baungu. Hakujaliwa kuzaa naye watoto. Kisha hapo akaoa mke wake wa pili anayeitwa Mwanaidi Hassan mnamo mwaka wa 1986 wa jamaa la Bagezi na kuzaa naye watoto watatu wote wa kiume. Walio hai ni watoto wawili na aliyefariki ni umoja. Akaoa mke wake wa tatu Machozi wa jamaa la Wabembe na kuzaa naye mtoto mmoja wa kike, naye ni marehemu. Kisha akaoa mke wake wa nne Alphonsine wa Kilongo wa jamaa pia la Kibembe na kuzaa naye watoto wane, wa kiume mmoja na wa kike watatu. Walio hai ni watatu, wa kiume mmoja na wa kike wawili. Akaoa mke wake wa tano anayeitwa Fie Felicite mnamo mwaka wa 2012 wa jamaa la Bahamba na kuzaa naye watoto wane, wa kiume watatu, wa kike mmoja. Kazi. Marehemu Manyuzi Nakashange Thomas alifanya kazi zifuatazo. Kwanza, alikuwa mchuuzi wa dagaa pamoja na mazuti kutoa Tanzania hadi hapa Uvira. Kisha alifanya kazi ya usaidizi wa shofer wa gari Uvira na Baraka. Kisha hapo alifanya kazi ya mule, yaani kusaga mihindi pamoja na miogo. Badala ya pale amefanya kazi za biashara mbalimbali. Magonjwa. Marehemu Manyuzi Nakashange Thomas alisumbuliwa na ugonjwa wa msipa, yaani hernie, kwa muda mfupi na kupelekwa kwenye kliniki ya Dr. Ive na kufanywa operation. Ilikuwa siku ya tano tariki 26 mwezi wa 3 mwaka wa 2021. Kifo. Kisha operation hiyo, na hapo marehemu akafia huko.
Mpenzi mtazamaji, najua tayari umeshasikia maisha ya marehemu ya mzee wetu Thomas ambaye alifariki hiyo tarehe 26 mwezi huu wa tatu mwaka huu 2021. Kinachoendelea hapa saizi ni waimbaji ndo wanaimba nyimbo. Hiyo yote tu ni hatua za kumuaga mzee wetu Thomas ambaye ametuacha sisi watoto zake. Sisi kama familia ya AC Company TV tunatoa pole kwa familia nzima, tunasema pole pole sana kwa janga hili ambalo limetukumba, tatizo hili ambalo limetukumba sisi. Mioyo inauma, lakini inabidi tuvumilie, maana ndicho kilimwengu anayopanga Mungu, hakuna wa kuyapangua. Bado ibada inaendelea, waimbaji wataimba, mahubiri yatafuata na mambo mengine yataendelea, ili tu kukamilisha mpango wa kwenda kumzika leo mzee wetu Thomas ambaye ametoka hiyo tarehe 26. AC Company TV tuko bega kwa bega na nyinyi ili kuwaletea matukio yote ambayo yatajiri siku ya leo.
Ninaogopa siku hiyo, sijui nitakuwa wapi, nifanye nini Baba ili nifike. Ninaogopa siku hiyo, sijui nitakuwa wapi, nifanye nini Baba ili nifike. Ninaogopa siku hiyo, sijui nitakuwa wapi, nifanye nini Baba ili nifike. Ninaogopa siku hiyo, sijui nitakuwa wapi, nifanye nini Baba ili nifike. Nifanye nini Baba ili nifike? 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 Nifanye nini Baba ili nifike?
Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunafika muda ambao tutakwenda kusikia nyimbo, kusikia neno la Mungu, na tunaacha nafasi kwa mwalimu wetu atakwenda kuombea neno la Mungu. Karibu kwa maombi.
Baba aliye juu, Mungu wa uweza, Mungu mwenye mamlaka na ushindi, tuko mahali hapa ambayo ni mahali ya matanga Bwana. Acha neno hii ilete uzima, ifariji wengine na zaidi iokoe wengine mioyo ambayo iliyotabirika. Wale ambayo hawakusikia neno, ambayo waisikie leo, neno ibaki kwao na ideme izae matunda, na wengine wapokee wokovu kwa jina la Kristo Bwana. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi kwa sababu ya hii tutakwenda kukaribisha mnenaji wetu na kusema kwamba karibu baba, na Mungu akutumie.
Neno ni mbegu ambaye aliyesikia, na hata kama alikuwa hajafanya hatua, lakini neno aliipokea. Hata wakati wa shida, hata saa zingine wakati alikuwa anasikia mambo haiendeki, hiyo neno ilikuja tena, haleluya, ndani ya moyo wake na kumwambia Yesu ndiye anaokoa. Haleluya. Na haitoshi ile, pia katika jamii yake tuna watu ama washirika waamini ambao tunashiriki naye. Haleluya. Kuna watoto wake, kuna ndugu zake ambayo tunashiriki na wao. Hii ikatupatia kabisa ile moyo wa kusikia kwamba tunaweza kufanya habari njema mahali hapa. Amen, amen. Mengine tunaachia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bila kukawia, tunafungua Biblia zetu katika Waebrania sura yake ya 12 mstari wa 14.
Waebrania 12 na mstari wake wa 14. Tunasoma waraka wa Ebrania sura yake ya 12 na ule mstari wake wa 14. Tunasoma kwa neema ya jina la Yesu Kristo. Neno la Mungu linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. Amen.
Amen. Neno la Mungu jioni hii ama magharibi hii inasema kwamba tutafute salama na watu wote na utakaso ambaye hakuna mtu atamwona Mungu pasipo hayo. Ni maneno mawili, salama na utakaso, ndio tutazungumza leo. Salama, kila mtu anataka salama na Mungu anataka salama. Nchi zote za dunia zinatangaza salama. Familia yote inahitaji salama. Jamii zote zinahitaji salama. Na kama salama hakuna, wanasema insecurity. Sasa neno la Mungu linatuambia hivi, tafuteni salama kwa bidii, si kwa uregevu. Upende usipopenda, tafuta salama na watu wote. Maana kila mtu ana haja kumwona Bwana. Hakuna mtu hataki kumwona Bwana. Lakini condition ya kumwona Bwana, tafuta salama na jirani yako, tafuta salama na mke wako, tafuta salama na watoto wako, tafuta salama na wale ambao unawatumikisha, tafuta salama na raia wako ambao unawachunga. Ndio nakamata ngazi zote za maisha za watu.
Na kama hakuna salama kunakuwa insecurity. Biblia inasema tuangalie sasa kitu gani kinafanya salama isiwepo ndani ya watu. Kitu ambacho kinafanya salama isionekane ndani ya watu ni kutendeana mabaya. Maana wakati unamtendea mtu mabaya, ukishuka huko tunakwambia seme shina ya uchungu. Haleluya. Shina ya uchungu inainuka ninasumbua mwingine, na wakati nasumbua mwingine, huyo mtu hawezi kuishi na wewe tena, hawezi kukaa na wewe tena. Mara moja uadui inaingia na anaanza kujitenga na wewe. Mara moja salama inakosa. Mabaya tu ambaye watu wanapotendeana, Biblia inasema shina ya uchungu inaota. Inawezekana mama anakosea mume wake, watoto hivyo hivyo, ndani ya makominote yetu, ndani ya nchi yetu, ndani ya wakuu wetu wa nchi, ndani ya majirani, ndani ya marafiki. Chanzo cha kuondoa salama ni uchungu ambaye kila mmoja anatendea mwingine mabaya, inaleta ile kitu naita nini? Uchungu katika moyo. Na mara moja salama inakosekana. Na mara moja huyu anaona ndugu adui, anaona huyu adui, sababu salama hakuna. Maana kuna uchungu mojawapo ilipatikana katika wale watu, nikafanya salama isionekane. Sasa Mungu anasema leo tutafute tena kwa bidii, wewe na jirani, wewe na mke wako, wewe na baba yako, wewe na ndugu zako, wewe na familia yako, wewe na watu ambaye unaendelea kuwachunga. Hata rais aitafute pamoja na raia wake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iko recommendation kwa kila mtu ambaye ana haja kumwona Mungu. Mchungaji, tafuta salama na wazee, mashemasi na Wakristo. Shehe, tafuta salama na waamini wako. Chef daveni na watu wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Asifiwe sana.
Amina.
Tukiacha kutendeana mabaya, mtu na ndugu yake, mtu na jirani yake, mtu na mfanyakazi wake, Biblia inasema Mungu wa mbinguni ataingiza utakaso ndani yetu na kuondoa uchafu yote ya mwili na dhambi zote. Haleluya. Na ndio maana inafanya kabisa watu salama isiwepo.
Amina.
Watu wanaanza kuishi kama maadui, watu wanaishi kama vile simba na mbuzi, panya na pusi. Oh, tunaenda wapi? Na sisi sote tunahitaji kumuona Bwana. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini tuelewe kitu kimoja. Mimi kama sitatafuta salama na mke wangu na watoto wangu, uzao wangu wote haitapata salama. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tujue kwamba sisi ni wapitaji katika dunia hii, na kama tutakuwa wapitaji katika dunia hii, tuelewe kwamba tunahitaji kutafuta salama, salama kabisa. Maana salama ikikua kuna maendeleo. Haleluya.
Amen.
Kama leo nchi yetu tunasema kuna maendeleo, sababu kwa insecurity. Me kama salama iko tutaendelea. Na vivyo hivyo katika majamii yetu ndani ya Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ndio maana Mungu kataka sana tutafute salama kwa bidii. Utake usipotaka uitafute. Na wakati utautafuta kuna maendeleo itatokea. Kuna mambo itaonekana kama faida. Maana kuna mambo mengine haiwezi kutokea kwetu, maana salama hakuna. Na hakuna kuendelea kama salama hakuna. Hata dunia nzima leo wazungu wanatoa mabilioni ya pesa, utasikia tunatoa sababu ya kutafuta nini? Salama. Lakini wanasema kama wao wako chanzo ya kuondoa salama ndani ya nchi za Afrika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Badala ya kuharibu, kuinua shina ya machungu mu watu, kutenganisha makabila na watu, tena wanaandaa pesa wanazisukuma ili mtafute salama. Lakini sisi hatuko huko.
Lakini Mungu ambaye sisi sote aliyetuumba anahitaji kwamba tutafute salama na utakaso, tutamwona Mungu. Haleluya.
Amina.
Na neno la mwisho inasema katika kitabu cha Ayubu ambayo tumesikia hapa, sura 14 mstari wa kwanza. Anasema mwanaume wote aliyezaliwa na mwanamke siku zake sio nyingi. Sababu ya hiyo tafuta salama, maana siku zako za kuishi si nyingi. Huyu baba nilikuwa naye asubuhi ya siku hiyo, tunazungumza naye, anaambia mchungaji, unalamuka? Nasema ndio. Na unalamuka? Ndio papa, nalamuka. Maana alikuwa ananiita mchungaji wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sikujua kinachoendelea, na yeye hakujua. Mtu amejipeleka yeye mwenyewe na miguu yake, lakini mambo yakaishi hapo. Haleluya. Sababu yeye nataka kukuambia kitu kimoja, tafuta salama. Maana ukiitafuta, ukianza kuitafuta sasa hivi, itaendelea kwa uzao wako wote. Itaendelea ndani ya kanisa lako, itaendelea ndani ya nchi yako, hata ndani ya makabila zetu itaendelea. Na hakutakuwa uadui, na tutaendelea zaidi. Sababu ya hiyo, elewa una siku chache duniani. Tafuta salama na watu, tafuta kabisa kwa bidii. Hata kama kulikuwa matatizo, tukae pamoja, tuzungumuze. Haleluya. Ili salama ionekane, tupate kuendelea mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hata katika manchi zetu za Kongo, tasikia rais anaita watu, mkuje, mkuje, tuongee, mnataka nini? Mnataka ile yote, anatafuta nini? Salama. Na sisi tunahitaji kufanya hiyo. Kama salama inakosekana, tuitane, tukae pamoja, tuzungumuze. Haleluya.
Amina.
Na salama itapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na njia moja ya kupata salama ni kusamehe. Haleluya.
Amen.
Ni kusamehe mkosaji wako, na hapo salama itaingia. Na Mungu atubariki. Amen.
Amen. Kwa kila ambaye atakayeweza kuisikia na kuizingatia, nayo inaota ndani yake na kuleta uzima tena upya katika maisha yake. Acha maneno haya yaingie, yapenye ndani ya mioyo, roho na nafsi hizi ambazo umekusanyisha hapa kwa muda huu, maana kama umezikusanyisha hapa ni kwa sababu ya neno lako, ili kwamba uzima wako uumbiwe ndani yao tena. Sababu ya hii tunakushukuru hata mtumishi wako aliyetoa neno hili, zidisha tena ndani yake neema, nguvu, neno zingine nzuri hata kuliko hili, siku nyingine apate lile la kulisha kondoo zako, kwa pendo la jina lako Yesu Kristo Bwana wetu, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Yesu Kristo limidiwe. Basi tunafika muda ambao tutakwenda kutoa changizo zetu, muda wa kutoa changizo zetu. Basi.
Amen, amen, amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunakaribisha mchungaji wetu atakwenda kuombea changizo hii. Karibu kwa maombi.
Bwana Yesu, kila ibada inahitaji kuwepo sadaka wala changizo. Tunaacha changizo hizi ambao wametoa sababu ya kusaidia jamaa hili mikononi mwako. Kila aliyetoa mbariki na kumfanikisha kwa jina la Yesu, amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tunafika kipindi ambacho tutakwenda kusikia hotuba mbalimbali katika familia ama katika jamaa, na kwa sababu ya hii mtu ambaye anaitwa mara moja lazima hawe anajitahidi kupita mbele. Basi kwa sababu ya hiyo tunakwenda kukaribisha jamaa la Bahembwe, pia na mama naye atakaribia kwa ajili ya kuimba, mama mzazi. Karibu.
Hiyo kwa niaba ya jamaa ya Bahembwe tunasimama hapa ili tutangulize kwanza shukrani zetu kwa watu wote ambao wamekuja hapa. Tukiona mbele na nyuma, tunaona watu ambao wanaitika kupigwa na hii jua, tunasema huyu baba alikuwa baba gani ambaye anapata haba watu benye banaitika kabisa kusumbuka mwa hii jua. Kwa niaba ya jamaa ya Bahembwe tunashukuru sana tena sana. Hatushukuru juu baba nakufa, lakini tunashukuru vrema mapendo yenu makubwa. Sisi jamaa tunakuwa na huzuni kubwa ya kumpoteza huyu baba Manyuzi. Huyu baba sagisi mlisikia maisha marehemu, hakugonjwa, tutalwaza kulio mubwizago mundu bikiugalya bikuganywa unahenandule unabwire mutulani sinanga ishe wo mwana muno twalala buligozene nanga yabanguba imekuwa radi ilipiga mara moja. Na bamingi sasa walipata habari, baliuliza kama alimpiga masasi? Hapana. Kama alimgonga? Hapana. Munasikia alijibeba mwenyewe akisema, akiongea na sante yake yote kwa mganga. Benye balimuona mwaveni biko wanamuuliza unaendaye, iko nabambia iko mgari deja, niko nakuya, niko nakuya. Alizania tarudia tena, iko anasema naendeleshe mipango yake. Juu mulisikia alikuwa baba wa jamaa kubwa. Na sasa alienda kule, alikala kidogo kwa mganga, beba alikuwa karibu yake, iko na baongelea tu, nono bali nambia herni nifunza tu na ndarudia sai. Penye biko wanamuita kwa telefoni kwa wapi, anasema hapana, nichunge, niko hapo kwa mganga, tunaweza onana magharibi, ndakuwa niko bien. Hiyo ndio huzuni yetu si kama jamaa. Hii yote hatukuwa tunaipanga, lakini tungeomba malaika wa mbingu wenyewe biko kugarde abahembwe machi mutuhurumi yagema. Sasa tuko tunazika huyu piko mwingine wetu baligonga Kalundu naye biko banamzika. Hatutataja wenye tulizika mwa hii masemene yenye naisha. Lakini alituambia neno moja, sasa tuko tunazika Mpepe. Mugala Mpepe nalia sana Jore alikuwa nyuma yake anamwambia mtamahulika tutaijua kusezi. Kumbe yegaba wa kusezi. Kwa niaba ya jamaa tunakuwa na hiyo kilio kubwa na hatuyua kesho. Lakini tungeomba malaika wa mbingu mwenyewe kwa kugarde mashi ataimankisaga hano kwanza. Ataimangisaga kwanza hano twaluha. Twalira bwenene twashigimbuka. Twatindibuka. Nijikona ya yuvwa. Twatindibuka, twatindibuka, twapandisha kuboko. Mashi mterekeraga ha. Igambo litu lyo mwisho. Abahembwa kili tugwe tugalira tutabona mulozi. Bobulya buhanya. Ubukatwala mandevu. Ubwatwala nakashange hano hivyo. Ubwatwala Mupepe, Rehani, Bamuronda, Babihega n'abandi boshi. Bobwatwala kandi Manyuzi zene. Ndaye mulozi twabona. Manyuzi tuli hano. Abahembwe bakakolera ijoro n'izuba. Abahembwe bokasimbaha, bokakunda, nabo banakukunda. Baba no bakola hano. Bayiji kusezera Manyuzi. Toma bayiji kubwira bayi. Mungu wawe ukakubumba. Yewe simba zene akuyimbule. Kuzira kutubwiza twehe. Akitubwize kongolanga twala Manyuzi tutanga yemeziri. Lakini akuyongolola mwibanga lyake. Akuyongolola atabwiza mundu.
Imenge tagweti muhanuzi, imenge tashagiji koroga, atashagiji henda, yewe amenye byatuma kutuwana. Lakini tugwe tugalira, tugwe tukafumukwa, bamawe badata tuholere. Mupango ya Mungu haina makosa. Yenye mwe wasima koko. Ugende bwija, Mungu akuluhuse, hamuluhusa bandi. Kongwa.
Kwa nini kujisu lia kwa bure, tabu na shida za muda? Kwa nini kujisu lia kwa bure, tabu ya shida za muda? Bwana unayo magari maelfu na lenye linalolifaa, unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Na kama Elia upesi upesi kabisa, nitakavyoacha dunia, uchungu na shida za uko kabisa, milele nitashangilia. Uchungu na shida za uko kabisa, milele nitashangilia. Bwana unayo magari maelfu na lenye linalolifaa, unichagulie mwenyewe Bwanangu, nifike salama mbinguni. Jomba wajomba Wahinga.
Ekyanya NAKASHANGE akafwa, mzee NAKASHANGE akafwa, twanabona ko banyere bitu basigala bajana. Hali kweli tukalole enyuma twanabona NAKASHANGE ataifwana, NAKASHANGE asiga bandu ku banyere bitu byanatuma tugakana kundi twalikazirira ariko twanakana. Manyuzi tutamenya tudete biki mukuba emitima yitu nokudeta kwitu nekifufu kyangatuma tutagana deta. Haliko Manyuzi tashamugwata nga mwana wabahembwe naho nanga tushamugwata kuwa ali mwana witu, mwana witu mukuba uyimbwa muhinga yeshi utula mu territoire yebuvira, utula ebufuliru, utula ebuvira. Manyuzi ashamuyika mukumulamusa eriyanga bana besha bahinga bali hano Na bayijilio ekisomeza Manyuzi omuhumbwa ukasigwa munyumba naishe ayagana yisha munda Manyuzi kwe data wesigala we data we kolugandira. Nitu twanabona ko mubahembwe tutazitera nanga kundu nakashangi akatusiga hagwa kiti habyuka kindi agatunga uyu mugikulu witu halinde lusuku rulemaga muhamagala anagende munda walamuka harikogo Manyuzi ndamenye ndete kuri ashuri kwa nanguba ndamenye ndete kuti iringuba mukubekyanya bigingo bajimbuye mwazinishwa mukazi banambura ko Manyuzi kere atakiriho ebiri ukuli haliyenjwa mubuka nasiga byonjwamwo nanama nagwa hashi abitu tulini ubangwa tukuboko Manyuzi bigingo hano bigingo lwali lwa kabiri ngalenga hano anambwira ko emuyomba niye heni lwaziri nandozi nigende ku bitaro ananganulira ngisi kwali muyuvwa ko bamubwira ko eriyeri ni nanamubwira ko nanga utabuze buze naho gende hari bipimo abayiji kuchikobanga kubuka ikisomeza naiji yuva ko Manyuzi atakiriho. Twabonanga twehe irulema ndalata ku Mungu atubonera mukuba Mungu atangabonera bantu nanga ali mukola ili aitumiri ingisi ko bahembe badeta kuguma nayiko Manyuzi ushamushaga bamuze wawe, ushamushaga banyoko wawe, ushamushaga batulani, ushamushaga batandaza nkwaniko mugweti depo n'abandi n'abandi. Utashamushagula bandu muye we mulala mulebe yubunanga kwa kundi nitu utamushishaga ndahihyanga biri mwitu tutakubone ariko zeno takiriho. Edata ugende n'omutula gwa Rulema byokakolera abahembwe Mungu akugashanire nani tukwa kundi byokatukorera Mungu akugashanire. Naloze kubwira bifa bitu banyere bitu ko muholere mukuba ndaye wanga genda yengwa nanga alibo beri ahamagalwa kuleta ibo buli buloze bwa Mungu ngisi ko dada adeta hano nina okumubuta koko korule mabona abona ko Manyuzi naye ataike mu kigero kimwe yishe ko Manyuzi atanga agende mbere kyanyi Manyuzi atafwa bulwazi kutakubulwazi bwa kitangaza nanga bulwazi bweri ni dans quelques secondes, quelques minutes bali mu opere hano kuna kwivuja hariko kubenge koko korule mabona ko ibe iyo njia kulewa yimbata ko kuna magari maelfu na uye bezirule mayeshi abandi kuholera ko ili buli mutukali gwage yugo wo Manyuzi Rulema amutalisiza na yuva bahembe badetako uyu mundu witu atalogwa kuba ibwame hatakaboneka mulozi. Ndiyo na yuva ilyo niyo nili mfuliro na yuva ilyo haguma naikwo Rulema yengwa yeri mumenya kwaga shuvya kuliko mwana w'omuntu data ugenda mutula wa Rulema niyijiko takiriho hariko nijiko unaliho ugenda mutula wa Rulema Mungu akugashanire mundo gagenda ugende wirambaho n'abandi kwizina lya bahinga boshi twabona ko tutanga itabingi bingi ariko twita imigenge ukwime bindi byoshi kongwa.
Ndiyo na tetakongwa abandu boshi abaija balitukunga hano nasimisibwa bwenene ariko kutari kutetako nasimisibwa bwenene omwene mulumula wani atikiriho na hali mulonga ikiriho mwene kimo atagana longa abandu bokuyiji mu muliza yena ngakengera kibulo no mulumula wani nawaza magambo mingi mwenene yeyishe mukufwa Ndali hohe ali ndumiri ngabo ze msisi bana malikilio ndali hohe aukyacha bukena sima bwene mkuona bwana afwana nilili hali uno bwana njwa mulangiza nabone sura yake, nabone nomutima gwake, nabone sawa sawa naishi kituma kiki alishwiri naishi kutali kumshana ho isura ashwitu mutima wenda ngatatamfamia yishe kya tukamanuka mu mwaka 24 halira hali urupango luhamu sana mwana bapangayi arama bashaza poshi famiye yimwitu twana twebera mo asaza bapangayi hari bagali bingi abali muno utanga sima ko mwene wawe amuyishira kwanga saza abandu mu nyumba alabike mwabandi twanaramba kwanza bandu binga shwiji kunini mgala mandevu bandu binga mwaza kundi mgala mandevu nanga mukulu wa mandevu yemusibe sasa harana babwira kuno bwana hitu mutima mwisha hano akolaga hali lusuku luguma anampa kamala anambwira mkuu wae nani ye kuhutu mwaze nali nanga ndako mukulu wawe ira munde Kalundu nakashange agwityaga libuka hajabu na malwazi ne famiye yoshi tugire misizene tuloze nyumba yokupanga mwene abalamire tugwani tusaza abana boshira mde Kalundu tubalete hano nabona kosima kokotini nabona sawa tuloza inyumba twanashokola mbira moshi moshi ti tumuloza manyumba hano halugulu hikifo hai twana bule nyumba twanata igango kwa tina shibisha na bwana mdo kwa minyaga mawambwira kwe nsaza bapangaye mino muze nyumba ziri muno nibike mukulu wani anabona gende zo mtukare anagende zo mtukare anagende basomba boshi utu abalamira taliho arajimbwira kila nabaleta nabira mdango muguma anamubikamo ugundi anabika mu mugala wage naye tumukazi anabera mu atuka nyehe byana bamwitu elimwani kudetaga nanabana kengera ngisi koishe kandi akatutabala narukono bwana ishatishifwiri ndahyo hyangagira muno family oshi nakihama nanandi atu na buna manyuzi nene nabano bana bibangagira buzira kumbuza bamkengera hata tugende buza mkuu banambuze nakoko kwe nasimisibwa baratakongwa kubino byoshi ibyakoleka atuma presida natakongwa mwawe ndashibisha kugamba gamala ndishite hali watiri naho ndahishi kugamba gamala lakini byana lozo kuteta kwa Mungu atabalo no mwene witu Mungu yeyiji ho mundu yeshi ali mugenda ndayo gatwiro wabo lubaja hantu ita kolizuba ndai Mungu ye mumenya liwakolamisha liwakola mabi nagala mabi gawo wakola imba milondo ya kukufata nagala misha gawo wakola milondo yogendo yambiti atuka bebi atumana atakokongwa byoshi wakoleka Mungu yenyene yagamingi kwagagira agasigari na huna naritako kukubofi. Amina.
Pia tunahitaji wadogo wa marehemu Mazibu. Kapopo akaribie.
Banatuambia mazibu haiko, Kapopo karibia seme neno kukonte ya baloko.
Hatuna mambo mengi ya kufanya. Tungekuwa na mambo ya kufanya tungeweza kumrudisha, lakini kwa sababu hatuna namna, mambo yote ni ya Mungu. Sisi ni kuangalia na macho tu, na Mungu peke yake atajua pahali atamuweka. Asante sana kwa mambo umeweza kutumikia jamaa yote ya Bahembwe, na wapigia asante sana.
Tunaita wa dada wa marehemu Honorable Furahisha.
Badada batashimama, Honorable Furahisha anasema neno.
Wandugu yangu, msimame, sie wote tuseme neno. Tunakuwa na huzuni sana sie Bahembwe. Tunaona sasa vile hii mwezi wa Marse ilitukuia sie. Tunapoteza sana tena sana. Tena tuko tunapoteza mavichwa tu, njoo tuko tunapoteza. Lakini hatuwezi kugeuza mapenzi ya Mungu. Mungu njoo alitupatia navo na njoo anababeba tena. Kumbe kaka yetu tulikupenda sana na hivi tunakutakia upumzike kwa amani. Asante. Na sitamaliza bila kusema pia salamu zilitoka kwa Ministre la Fantasy, naye alipenda kufika hapa lakini haikuwezekana. Mnajua gisi kazi yetu inaikalaka, lakini alisema nilete pole kwa wakwe wake wote. Asante sana.
Ndio tunaita watoto Costa.
Batoto wa marehemu mwatasema ni Costa, bengine banasimama pembeni. Batoto wa marehemu.
Wandugu yangu, ningewaomba tusimame tumlage baba kwa mara ya mwisho, kwa kuwa hatutomuona tena. Watoto wa marehemu kwenye wako wakingisimama tumlage baba. Baba, kifo kyako nashindwa kueleza. Sisi jamaa na watoto na marafiki pia. Ulipotoka kwenda hospitali tulikuwa na tegemeo kuwa utarudia na tutakuona tena na tutaendelea kufanya mipango ambayo tulikuwa nayo, ila basi ni kazi ya Mungu. Mungu akupenda hivyo, labda aliona ndio njia ambayo utapitia hii. Ni jambo la kushukuru Mungu. Sitakuwa na mengi ya kusema, nitakuwa na shukurani tu sana kwa familia, mandugu, marafiki wenye kuwa hapa, kwa kuwa sikutegemea hili kama litakuwa hivi kwa maisha yangu. Kwa kuwa mimi na baba tulikuwa na mipango mingi sana sana kwangu mimi kwa mwaka huu nilikuwa na mpango mzito sana kwangu. Hivi naona kama mambo yote yamerudia nyuma. Basi nashukuru sana. Sasa shukurani yangu napeleka kwa babangu Kiama, kwa kuwa sikutegemea kama siku ya leo unaweza kusaidia sisi watoto wa marehemu, kwa kuwa ulijitokeza na kusema utasimamia kilio, si ni jambo ambalo sikuwa nategemea kwangu mimi. Kwa kuwa baba alikwenda, ilikuwa kifo cha ghafla, alikuwa bado hajatengeneza na jamaa lake, alikuwa bado hajatengeneza na sisi watoto wake. Basi ni kifo kilipangwa na Mungu, hatungelizuia. Ni shukurani tu, yote ni kuachia Mungu. Mungu ndio anajua kwa nini alifanyika hivi. Basi Mungu amlipe kwa mapenzi yake mema ambayo alitendea jamaa, kila mtu na majirani, kila mtu anajua ni njia gani kisi baba alimtendea mema. Mungu amlipe kwa hayo na msamehe makosa yake yote. Nashukuru.
Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, kama unavyoona ibada imekwisha na ni muda rasmi sasa wa kumpeleka mzee wetu makaburini ambako atakwenda kuzikwa siku ya leo tarehe 28 mwezi huu wa 3 mwaka 2021. Ila usisahau kuwa mzee wetu ametuacha ilikuwa ni tarehe 26 mwezi huu wa 3 mwaka 2021, na leo ndo siku rasmi ya kwenda kumzika huko makaburini. Makaburi ya huko Kakombe ndo ambako hatakwenda kupumzisha siku ya leo mzee wetu Nakashange Kinyuzi Thomas. Basi tuwe pamoja na wewe mwanzo mpaka mwisho, na hivi tunaelekea makaburini moja kwa moja ili uende ujionee peke yako hatavuzikwa mzee wetu. Endelea na AC Company TV, tutazidi kufahamisha mengi zaidi ambayo yatajiri siku hii ya leo. Usitoke kando ya TV yako ili upate yote ambayo yataendelea, na asante sana kwa kuwa nasi na kutuunga mkono kwa lolote lile.
Zinachosha. Aya.
Asante.
Lakini mama usirudi nyuma, lakini baba usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele. Yesu wako Anakuja. Lakini dada usirudi nyuma, lakini baba usirudi nyuma, songa mbele, songa mbele, jibu lako linakuja. Bora tung'ang'anie, tung'ang'anie, tung'ang'anie msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Lando Shama, Lando Shama, Londa Shama.
Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Bartimayo aliambiwa unampenda Yesu. Bartimayo akasema nampenda Yesu. Bartimayo akaambiwa mwache Mungu wako. Bartimayo akakataa. Wakamshika mtume Bartimayo, wakamvua nguo zote, wakaanza kumchuna ngozi akiwa hai. Walivyochuna ngozi yote, wakamweka juani, mwili ukawa unatoa maji pamoja na damu, jua likimchoma, sababu ya Yesu, sababu ya Mungu. Wakakoka moto, wakachukua pipa la mafuta, wakaliweka juu ya ule moto, yakaanza kuchemka. Yalivyochemka yale mafuta kwenye lile pipa, wakamchukua Bartimayo aliyekuwa na ngozi, wakamchovya kwenye lile pipa, akaiva kama samaki. Kuna wakati kanisa lilipita katika mateso magumu. Wengine walichinjwa kwa misumeno, wengine walipigwa mawe mpaka ubongo katoka nje, walifungwa kwenye magereza, wakafunguliwa wanyama wakali. Watu wengine wakishangilia na kupiga makofi watakatifu wanaporaruliwa. Walikatwa na visu, shingo zao zikagawanyika na miili yao.
Mpenzi mtazamaji, kama unavyo, huu ni msafara ambao unaelekea makaburini kwa ajili ya kwenda kumpumzisha mzee wetu ambaye ametoka siku ya tarehe 26 mwezi huu wa 3 mwaka huu 2021.
Kuna wakati kanisa lilipita katika kipindi cha ajabu mno, lakini hawakumwacha Yesu. Walimng'ang'ania, walimpenda, walimwishia, walitoa vitu vyao mbele yake Mungu bila kuchoka.
Tunasema roho yake ilaze mahali pema peponi na pole kwa familia, na Mungu awape moyo na nguvu ya kuwa wawe na imani tu.
Walihesabu maisha ya dunia si kitu, sisi ni wapitaji.
Hayo ni mambo ambayo yanatokea katika maisha. Ni jambo ambalo linaumiza sana kutokwa na mtu ambaye watu walimpenda sana kwa hali na mali, lakini ndio hivyo ametutoka.
Hawajamwacha Mungu sababu ya njaa, hawajamwacha Mungu kwa sababu ya mavazi,
Niseme tu pole sana na asante kwa wewe ambaye unazidi kututia moyo na nguvu wa kutufuatilia siku baada ya siku.
hawajamwacha Mungu kwa sababu ya chakula, hawajamwacha Mungu kwa sababu ya vifo na mateso ya dunia hii.
Asante sana.
Walivumilia kwenye baridi, walivumilia kwenye dhiki nyingi na magerezani. Leo hii wako mbinguni wanatusubiria. Ndugu yangu, najua hapo ulipo unapita, una teso lalokuumiza, limekuchoma, limekufadhaisha, lakini nataka nikwambie teso lako bado si kitu, kwa sababu wako walioumizwa zaidi yako, lakini waliendelea na Yesu Kristo. Usimwache Yesu kwa sababu ya mtoto, usimwache Yesu kwa sababu ya kazi, usimwache Yesu kwa sababu ya madeni. Heri ung'ang'anie wokovu, ng'ang'ania maombi, ng'ang'ania mikesha. Yuko Yesu anakuja kukufuta machozi. Yuko Yesu anakuja kukutoa kwenye tabu zako, na neema yake itakufunika. Bora ung'ang'anie mama yangu, nami nasema yuko mbali, atakusaidia na kukutetea kwa jina la Yesu. Pokea neema kung'ang'ania, pokea neema kung'ang'ania, pokea neema kung'ang'ania. Inuka tena uliyelala, inuka tena uliyekata tamaa, inuka tena uliyechoka. Songa mbele, songa mbele bila kujali kitu chochote. Heri ung'ang'anie wokovu, heri ung'ang'anie wokovu, wokovu, wokovu,
Bila kujali kitu chochote.
Mama ung'ang'anie wokovu, watoto ng'ang'ania wokovu, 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 bila
Wokovu, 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 bila kujali kitu chochote.
heri tung'ang'anie mikesha,
Kama unavyoona, na hapa
Mikesha,
heri tung'ang'anie mifungo,
imeandaliwa.
mifungo,
mifungo,
Hapa ndo kaburi
mifungo,
mifungo,
baba yetu ambaye ametuacha
mifungo, bila kujali
bila kuja
hii ni
kitu chochote.
kwa namna gani ambavyo atalazwa mahali
ng'ang'anie wokovu,
Wokovu,
ameandaliwa ili kupumzika milele.
heri ung'ang'anie wokovu, wokovu, wokovu,
wokovu, wokovu, wokovu, Bila kujali kitu chochote.
Kwa kutoweka kwa baba mzazi, baba mlezi, mshauri ambaye tulimtegemea, mzee wetu Thomas, halazwe mahali pema peponi, na Mungu tu hatupe moyo wa subra na moyo wa uvumilivu, maana hiki ndo kilimwengu. Na wewe pia unaweza kushirikiana na sisi kwa kuomboleza kwa pamoja, maana baba yetu ametuacha na hatuna pa kukimbilia zaidi tu ya kwa Mungu. Basi ungana na familia hii kwa kuiombea japo faraja, na Mungu hazidi kuwalinda, kuwaepushia balaa na matatizo yote, maana baba ndo alikuwa tegemeo kwao. Vile vile ameacha wapwa, ameacha watoto wote ambao walikuwa wanamtegemea amewaacha. Hivyo unaweza kuungana na familia yake ili kuwapa pole na kuzidi kuwafariji kupitia hata maombi yako. Na sisi kama AC Company tuko hapa kwa ajili ya kufikishia tukio lolote ambalo linaendelea, na tunaumia sana na tukio hili ambalo limetokea, japo ndicho kilimwengu, hatuna namna ya kufanya, lakini ni jambo ambalo linatumiza mioyo, ni jambo ambalo linatumiza sana, kwa sababu alikuwa baba yetu, alikuwa mshauri, alikuwa anawasogelea vijana sana, kuelekeza mambo mengi, lakini ndo hivyo, siku yake imefika, ametuacha. Wacha tu niseme halazwe mahali pema peponi mzee wetu, baba yetu Thomas. Hatuna jinsi na hatuna la ziada, ni hilo tu. Na harakati za kumzika ndo hizi zinaanza. Wacha nikupe fursa ya kushuhudia yote ambayo yataendelea.
Ngoja. Ngoja. Pale. Unapati pale. Shuka. Usukume huko. Wewe kokota, kokota, kokota. Kokota huko. Kokota. Sawa, sawa pete yangu sawa. Atashora miguu kule.
Attention, attention. Sawa, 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 sawa,
Bana katikati wewe, bana katikati. Bana katikati. Bana katikati. Wewe shusha pole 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 pole. Sawa, sawa, sawa.
Lezo, lezo.
Sawa. Leta kwembe, leta makwembe. Leta makwembe hapa, leta kwembe, leta huko. Pardon, pardon, pardon. Pardon.
Waliacha vya vikwembe.
Pateni kamate picha mzee. Kijana, kijana.
Jamaa. Naita jamaa. Jamaa.
Patia familia we.
Ona pale pole. Leta besho. Leta besho huko. Leta besho. Pole pole huko gra.
Anze kazi.
Kule vile. Abayamaliza.
Kama unavyojua hakuna kitendo ambacho kinaumiza moyo kama kitendo cha kupoteza mtu ambaye ulikuwa unamtegemea, ambaye alikuwa ni mshauri wako mkubwa, ambaye alikuwa ni kiongozi wako. Kitendo hiki kinauma sana sana tena sana. Hivyo sintochoka kuipa pole familia ambayo imekumbwa na msiba huu mzito wa kupoteza kiongozi wa familia, wa kupoteza mshauri mkuu wa familia. Hivyo wacha niseme roho ya marehemu ilazwe mahali pema peponi, roho ya baba yetu mshauri wetu ilazwe mahali pema peponi, na hatutochoka kumkumbuka, ila tunaomba tu kwa Mungu hatupe moyo wa subra na moyo wa uvumilivu, maana ni kitendo ambacho si cha kuvumilia, japo ni hali na imeandikwa na lazima iwe hivyo. Sisi kama AC Company TV tunasema pole pole sana kwa familia nzima, walioko Afrika, nje ya Afrika, waliopo Kongo, waliopo Uvira, maeneo yote yale, kokote kule, familia nzima tunaipa pole sana kwa msiba huu mzito ambao umetokea kumpoteza kiongozi wa familia ambaye tulikuwa tunampenda sana na tulikuwa tunamheshimu. Ni kitu ambacho kinatumiza mioyo, afu kinatufanya tusivumilie, lakini mtuombee kwa Mungu ili atuzidishie na hatupe nguvu na hatupe upendo sisi kama familia ambayo tumebaki. Tunasema roho yake lazima mahali pema peponi, na usichoke kuifuatilia AC Company TV. Kama unavyoona watu tayari wametawanyika na ni muda wa kwenda manyumbani, ila roho ya mzee wetu ilazwe mahali pema peponi.
Jambo hili limetuma sana, maana tumempoteza kiongozi wa familia yetu. Hatuna budi ni kusema tu haimidiwe Bwana ambaye yeye ndo anatoa na yeye ndo anatoa. Hii ni AC Company TV, chaguo la wengi. Asante kwa kuwa nasi mwanzo mpaka sasa hivi tumefikia mwisho, lakini kama bado hujasubscribe channel yetu ya AC Company TV, inabidi usubscribe ili uwe unapata matukio yote ambayo yatakuwa yanajiri mjini Uvira kila saa na kila dakika. Asante kwa ushirikiano wako. Bye bye kwa mara nyingine.